Ni raha shakuweka moyoni, umetoa simanzi. Ligi la mapenzi gumu najua, ila tutatoboa inshallah. Umeliziba pengo, tutimize malengo. Kwa vile moyo wangu ushaumizwa sana, sitakutenda kipendaro, hivyo usiniumize mwana mwenzio. Mimi ndo furaha ya mama yangu na uridhike jinsi nilivyo ndivyo Mungu alivyojalia, alivyojalia. Ah. Na lisizime penzi chochea, huenda utajanyotea, nitunzie aibu yangu, mwandani wangu ni wewe, umenifuta machozi unani
Hivi kwa nini tunashindwa kuelewana, Tracy? Nimekuambia kwamba mimi sina mahusiano mengine yoyote. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Nasri, huwezi ukanidanganya, huwezi. Kwa ina maana hao wote waliokuja kuniambia ni wenda wazimu, hawana akili timamu.
Na kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Kwa nini mimi na wewe tunaweza kuishi leo?
Lisemwalo lipo Nasri. Kwa hiyo mtu anaweza tu akaja from nowhere ananiambia mume wangu mimi yuko na mwanamke nje. Wewe unaweza?
Sasa wewe kama unasikiliza maneno ya watu, endelea kusikiliza. Lakini mimi sina mwanamke mwingine yoyote.
Nasri, niambie ukweli, mwanamke ni nani na kwa nini una mwanamke nje? Mimi sikutoshi. Vingapi nimekupa? Nasri, wewe ni mwanamke ambaye huridhiki. Nasri, nikupe nini? Nini makosa kwangu? Hebu sema kitu, sema kitu nikuelewe. Nasri, sitaki upumbavu kwa sasa, naona inatosha. Niambie ukweli, naona inatosha. Nasri, maneno ni mengi na yananiumiza kichwa. Nasri, sielewi.
Tracy, Tracy.
Nasri, tell me the truth.
What kind of truth you want? What kind of truth? What kind? You don't trust me.
Nasri, usitaki kunijaribu.
You don't trust me. You don't trust me?
For now sikuamini. I don't trust you kabisa. For now this moment, Nasri, maneno yanayosemekana ni mengi.
Oh.
Unataka mimi niwe mwenda wazimu?
It's okay. Wewe kama nisikize Tracy.
Nikupatie kitu gani Nasri uweze?
Wewe kama unasikiliza maneno ya watu, unasikiliza maneno ya watu. Lakini mimi hakuna mwanamke mwingine ambaye natoka naye.
Nasri, usitaki kunijaribu. Usitaki kunijaribu. Tafadhali, usitaki kunijaribu. Unasahau kila kitu. Mara ya kwanza umefanya nini? Mara ya pili na hii ni mara ya tatu na unataka kuniambia nini Nasri?
Okay.
Nasri, tell me the truth.
Nisikize Tracy. Tracy, tusifikie huko. Tusifikie huko Tracy. Tracy, unafikiri unanijua vizuri. Usinipande kichwani.
Wewe ndio unanipanda mimi kichwani. Nasri, uko kwangu. Kila kitu ulicho nacho saizi kumbuka ni cha kwangu. Nasri, unataka kuniambia nini? Nasri, unataka kuniambia nini?
Wewe endelea kuongea. Si unataka kuongea, endelea kuongea. Ukimaliza kuongea.
Nasri, naongea na wewe. Nasri, nisikilize. Nasri, niambie ukweli. Niambie nini kinatokea. Niambie nini kinatokea.
Nitakufumua shauri yako.
Nasri, unaniumiza kichwa.
Tajua mwenyewe.
Nasri, niambie.
Hivi Tracy, una nini wewe?
Nasri, niambie ukweli. Kumbuka kila kitu ulicho nacho ni cha kwangu. Nasri. Okay. Okay. Naona sasa inatosha. Nimejua kitu. Nimejua kitu.
Utajua mwenyewe. Usiku mwema.
umenifuta machozi, unanipa amani. Jamani, kupendwa ni raha, shakuweka moyoni, umetoa simanzi,
Kimbia wewe mpumbavu nilikuwa nakusubiria hapa. Ehe. Kipi kilikutoa miguu yako ilikuwasha ukaenda kule kwa shoga yangu kumfuata? Eh? Ulifuata nini kule kwa unataka kuniharibia au?
Nisikize nikwambie Kidoti. Mimi sababu ya kuhangaika hiyo yote ni kwa sababu yako. Nakupenda sana Kidoti. Alafu kumbuka mapenzi yetu yalipoanzia.
Kwa nini una mapungufu ya akili? Eh? Kwa nini usinielewe? Nimeshakwambia sikutaki. Kwa shoga yangu unafanya nini? Eh? Mimi nalingana na wewe.
Hivi ni pesa ndio inakufanya wewe unaniacha mimi? Hizo ni pesa tu mpenzi wangu. Ila kumbuka mapenzi ya kweli yapo pale pale.
Unajua kama ni mahusiano mengine? Kwa nini usinielewe? Eh? Wewe ni mwanaume gani? Hebu nitizame kwanza. Mimi naweza nikawa na mwanaume kama wewe. Tunaendana kweli mimi na wewe? Naweza nikawa na mwanaume kama wewe mimi? Tunafanana ukituangalia kama hivi.
Lakini kipindi tunaanza mapenzi ulikuwa hujui kama mimi sina haja ya kuwa na wewe.
Kipindi, si ndio? Wakati uliopita. Huu ni wakati gani? Tafadhali. Iwe mwanzo na mwisho miguu yako hii kuipeleka kule na kunifuatilia mimi. Usitake kuniambia kwenye mahusiano yangu. Sijui umenielewa? Na Yesu umenielewa mpumbavu wewe.
Kidoti.
umenifuta machozi, unanipa amani.
Kidoti.
Jamani,
Nini labda? Eh?
Sikiza nikwambie Kase. Kidoti ni mwanamke ambaye nampenda sana. Alafu isitoshe hisia zangu zipo kwake. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza akanifanya nikamsahau Kidoti. Nampenda sana Kidoti.
Umenifuta machozi, unanipa amani jamani, kupendwa ni raha, shakuweka moyoni, umenitoa simanzi.
Nampenda Kidoti. Siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake.
Umenifuta machozi, unanipa amani jamani, kupendwa